The Bantu, The Bantu.
Leo tuko na ugeni kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, na nafikiri pia Mbantu, pengine ukiwa unapitia pitia kwenye page zao ama pia kwenye mitandao ya kijamii tunakuwa tunapata habari mbalimbali kuhusu utabiri wa hali ya hewa. Na hivi karibuni tukasikia kuna ujio wa mvua hizi za El Nino. Nikawa namtania Rose Senyago ambaye ni mchambuzi lakini pia ni mtaalam wa hali ya hewa kutoka TMA.
Madam hapa.
Niambia mimi nilikuwa najua inaitwa El Nino, kumbe ni El Nino.
Yeah, nadhani labda wewe unaisoma Kiamerika.
Umejua lini kwamba ni El Nino? Leo.
Actually leo.
Na sio wewe peke yako, ni wengi kweli wanakosea.
Asante, kumbe siko peke yangu, tuko wengi.
Inawezekana labda maybe hiyo Nino kwenye baadhi ya nchi wenyewe hawana Nino, wanakuwa na hiyo Nino kwa sababu labda ya utamshi wao.
Sasa mwenzetu wa Tanga tu hapo.
Sasa ndo nashangaa.
No, mimi wa Tanga, lakini origin yangu sio.
Barabara ngapi hiyo? Umeelewa sasa.
Yeah.
Karibu sana bana.
Asante sana, nashukuru sana.
Tuko vizuri kabisa.
Tuko vizuri.
Habari za kazi?
Njema kabisa, habari za hapa?
Hapa hali yake ya hewa iko vizuri.
Iko vizuri kabisa na mimi naiona.
Umeiona?
Kabisa. Mambo ni bulbul.
Yes, karibu sana.
Asante sana.
Labda tuanzie hapo kwenye hizi mvua za El Nino. Yaani mtu akisikia kuna mvua za aina hiyo zinakuja, yani ni mvua za aina gani? Zinakuwa ni za kawaida ama zinakuwa zina tofauti gani?
Kwanza niseme tu kwamba El Nino ni nini? Kwa sababu tunaposema watu wengi wanasema wanafikiri El Nino ni mvua.
Okay.
Na mambo mengi ya kujifunza.
Nitoe kwanza
Mengi kweli.
Mimi na Wabantu tuna mengi ya kujifunza leo.
Mtu anajua tu El Nino mvua, El Nino ni mvua.
Mvua, yes.
El Nino sio mvua.
Okay.
El Nino ni hali ya joto la bahari katika eneo la bahari ya Pasifiki, eneo la kati ya bahari ya Pasifiki na eneo la mashariki mwa bahari ya Pasifiki, joto lake linapokuwa juu kuliko ile hali ya kawaida. Tunasema joto kali, maji yale yanakuwa na joto, ile temperature yake inapitiliza kile kiwango chake cha kawaida. Hiyo situation ndio tunaita El Nino. Sasa kwa nini tunazihusanisha na mvua?
Yani na uhusiano gani? Kwa sababu sisi huku kuna bahari ya Hindi, hiyo Pasifiki sisi tuna shida nao gani?
Yeah.
Tunasema hivi, hali ya hewa haina mipaka. Anga na bahari vina uhusiano. Yaani huko angani uweze, hakuna mipaka kama tulivyo, sijui Tanzania inaishia hapa. Kitu kinachofanyika bahari ya Pasifiki, madhara yake yanaweza yakatokea kwenye bara lingine lolote duniani.
Okay.
Ndio madhara yake hata sisi Tanzania tunaweza tunayapata.
Tukapata.
Au ikatokea bahari ya Hindi, madhara yakatokea sehemu nyingine yoyote duniani, kwa sababu huko angani hakuna mipaka ya kusema wewe hali ya hewa au mfumo fulani uishie hapa, nchi fulani usiingie. Kwamba kitu kimefanyika Pasifiki lakini madhara yanatokea hadi East African countries au nchi nyingine yoyote duniani.
Eneo lolote.
Sasa kunapokuwa na El Nino katika hilo eneo la bahari ya Pasifiki, kuna baadhi ya maeneo duniani mchango wa El Nino kwamba unasababisha mvua nyingi katika maeneo fulani fulani au nchi fulani fulani duniani, na kuna maeneo mengine duniani ambayo yanasababisha hali ya ukame. Hali situation hiyo hiyo El Nino, kwamba joto la bahari kule bahari ya
Joto limezidi baharini.
Yeah.
Pacific, lakini kuna maeneo yanapata ukame, yani upungufu mkubwa wa mvua, hali ni mbaya. La, kuna maeneo yanapata mvua nyingi. Katika maeneo yanayopata mvua nyingi ni pamoja na nchi za Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania kunapokuwa na El Nino.
Okay.
Na hususani kuelekea miezi ya Oktoba, Novemba, Disemba, Januari, yani kuelekea mwishoni mwa mwaka. Ndio mchango wake wa El Nino. Lakini El Nino kama El Nino ni joto la bahari katika eneo la Pasifiki, ila mchango wake ndio
Inaongezeka.
Aha.
mvua nyingi katika maeneo fulani fulani ikiwemo nchi yetu ya Tanzania.
So wanafunzi ambao wanaelekea kwenye mitihani, nadhani tumeongea majibu ya wazi kabisa Bantuni ya bure kwamba bana jibu la kujieleza kwenye
Kwa hiyo maelezo mepesi kabisa.
El Nino ni nini?
essay pale ni hiyo.
Aliuliza mwenzangu kwa nini Pacific? Tunaweza sasa tukaita hiyo bahari ndo kitovu cha haya yote yanayoletwa na El Nino, au pia kitovu huwa kinabadilika balika, kuna wakati inatokea kwenye
Yeah. Bahari
Bahari
bahari ya Hindi.
nyingine.
nyingine.
Hapana, El Nino sosi yake ni Pasifiki tu.
Okay.
Joto la bahari linaweza likawa kubwa kupita maelezo katika bahari nyingine yoyote, hata bahari ya Hindi, hata bahari ya Atlantic, lakini huku kwingine hatuiti El Nino.
Ina majina yake.
Okay.
Ina majina yake.
Okay.
Ina majina yake mengine. Lakini eneo hili la Pasifiki, hii ni historia ya nchi, wanasema nchi ya Indonesia.
Yeah.
Mimi ni nchi ya kuna nchi inayopakana na bahari ya Pasifiki ambayo ndio imeipa jina hilo la El Nino kwa historia inavyoonyesha.
El Nino. Okay.
Na nadhani ni Peru,
Peru nimeona pia ndo sijui kitovu.
Nimesahau
Kwa
nimesahau kidogo hiyo.
kidogo.
maana America kule.
Lakini ni nchi zile zilizoko karibu na bahari, zinazopakana na bahari ya Pasifiki.
Yeah.
Ni jina la Kilatini, wanasema ni jina la Kilatini, lina maana kwamba kwa kawaida mvua nyingi zilikuwa katika eneo hilo ni kipindi hicho cha Oktoba, Novemba, Disemba na hasa Disemba. El Nino ina maana baby boy, child boy. Yani kwa Wakristo mwezi wa 12 ni kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Kwa Yesu Kristo, yeah.
Kwa hiyo ile kipindi mvua nyingi zinatokea kipindi hicho cha mwezi wa Disemba, wakaipa jina la El Nino, manake a baby, a child boy. Historia ndio inasema hivyo.
Na tumezoea hivyo, mfano kaskazini mule msimu wa Krismasi ni nadra sana kuvuka bila mvua kunyesha.
Na
Ni kweli.
Yaani kuanzia tarehe 20 kuelekea mwisho wa mwaka kabisa lazima mvua zinyeshe.
Hata siku yenyewe ile ya tarehe 25 ambayo ni Christmas, mvua lazima ishuke
Mara nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo ina tafsiri yake katika nchi iliyoanzia hilo jina la El Nino.
kutia baraka.
Okay.
Okay.
Lakini tafsiri yake kisayansi ni joto la bahari kuwa juu ya wastani au kuwa juu kupita kawaida katika eneo hilo na kusababisha maeneo fulani fulani ya dunia kupata mvua nyingi, lakini kuna maeneo mengine sisi tunalia mvua nyingi, wao watakuwa
Hali ya ukame.
Na ndo hii pia El Nino hiyo hiyo, ila kwao imekuwa tofauti.
na hali ya upungufu. Hiyo hiyo situation hiyo hiyo, nchi tofauti.
Kwa huku kwetu ikitokea sasa ndo hali imekuwa tofauti. Sasa imekuwa sio tena mvua imekuwa mengi, sasa ni hali ya ukame.
El Nino.
Sisi pia tunabaki na hiyo hiyo El Nino ama hali inakuwa sasa imebadilika pia hata jina?
Jina linabadilika kuanzia kule bahari ya Pasifiki. Kwanza kule kunakuwa kinyume, badala ya joto kuwa kubwa kuliko ile kawaida, inakuwa ndogo, yani kuna ubaridi wa kupita kawaida.
Okay. Kawaida.
Maji yanakuwa yamepoa, yani ya baridi kuliko ile hali ya kawaida.
Okay.
Tunasema kiwango cha joto la bahari kimekuwa chini ya wastani. Ile tunaita La Nina. Sasa kunapokuwa na La Nina huku kwetu tunakuwa na upungufu mkubwa wa mvua.
Kwa ni opposite
Ni opposite.
Ni opposite.
inakuwa. Okay.
Kinyume cha El Nino ni La Nina.
Sasa issue ambayo inawezekana pia labda mtu akajichanganya. Kwa nini kukiwa kuna joto ndo inakuwa mvua nyingi, alafu kukua kule kuna baridi ambapo labda tungetegemea sasa ndo ziwe mvua hizo tena, inakuwa kinyume chake, inakuwa huku sasa ndo ukame wenyewe.
Kwanza ile mekanizmu au ile kutengenezeka kwa mvua sosi lazima joto.
Okay.
Kunapokuwa na joto, jua kwanza. Jua ndo tunasema ni injini ya mvua.
Ya mvua.
Jua liwake, lifanye lichome bahari kama ni ardhi yenye unyevunyevu au sehemu yoyote.
Mm.
Kufanyike ile fukuto tunaita mvuke, lile joto fulani,
Ah, ndio ile evaporation.
Yeah,
evaporation.
Ah.
Yes.
evaporation, yeah. Hey, unajisikiaje mdogo wangu?
Asante sana.
Mtaalamu.
Evaporation.
Unajisikiaje Kimi?
Kidogo amekigusa kijiografia chake cha form 2.
Geography imelala.
Yes.
Kwa hiyo jua likiunguza mahali kukaanza kutokea ule evaporation kama alivyo Kiswahili wanaita mvuke.
Kimi.
Okay.
Yeah.
Mvukizo mvuke.
Yeah.
Ndio we hata ukichemsha maji ya kunywa au maji tu tuseme kwenye nani, alafu umefunika, funua ile haraka haraka, alafu weka mkono wako juu ya ile fukuto, sikia hali yake,
Yeah. Fukuto ni hatari. Ila mfuniko wake unakuta pia una unyevunyevu.
una maji maji. Sasa ndio mvua inatengenezeka hivyo hivyo, kwa maana jua limechoma mahali, ule fukuto au ule unyevunyevu unaenda kwa kiwango kikubwa angani kutengeneza mawingu ambayo baadaye ndio yatakuja kufanyika mvua, na ndio mvua kubwa itanyesha hilo eneo.
Inanishangazaga hiyo. Okay.
Kwa hiyo lazima kwanza joto liwepo ili kutengeneza hayo mawingu yanayosababisha mvua katika eneo fulani. Ndio maana tunaanza kusikia joto kabla ya mvua, ila wakati mvua inanyesha pale inapoza sasa ile ardhi au ile eneo, ndio tunaanza kusikia sasa baridi, lakini wakati huo mvua ilishafanyika au mawingu yalishafanyika, sasa inanyesha, yale maji ndio yanapoza ardhi.
Mm. Yeah.
Lakini kabla lazima usikie joto kali au joto fulani au fukuto fulani ambayo ndio
Yeah.
Mm.
inachangia kutengeneza hayo mawingu yanayosababisha mvua.
Okay.
Madam, inawezekana mtu pia akawa anajiuliza huko Pacific ni kama bahari yetu ya Hindi, yani shughuli zake zinaendelea kama kawaida au kuna upekee tu ambao una
Mm.
Hapana. Shughuli za kawaida zinaendelea kama kawaida, kama ni wavuvi, kama ni meli sijui au vyombo vya bahari, ila sasa ile hali ya maji yanakuwa Yana ule ujoto wake umezidi ile hali ya kawaida.
Yeah, okay.
Lakini ninaposema hali inazidi hali ya kawaida, tusichukulie kwamba sijui ni ya moto mpaka yanaunguza yanababua
Kwamba mtumbwi upiti.
yanambabua mtu.
Unayeyuka. Yeah. Ama inakuwa ni mambo ya kindani sana, yani inakuwa ni ndani ya bahari zaidi.
Kunakuwa na ile hali ya ambayo tunasema ni nomo, yani tunasema hali ya joto la kawaida la bahari labda ni nyuzi joto tuseme labda 20 kwa mfano. Inapozidi hiyo 20 ndio tunasema imezidi ile kiwango cha kawaida.
Hata kama itakuwa ni moja, lakini imezidi pale.
Hata kama ni moja au mbili au tatu au ngapi, lakini simaanishi yani yale maji kwamba yanaunguza.
Kwa jicho la kawaida huoni au ukigusa huwezi
Unaweza
Huwezi kuona.
kuhisi.
ukagusa ukaona tu hali ya
Ila kwa
Kawaida.
kawaida, ila kwa vipimo kwamba haya maji yamezidi ile hali ya kawaida ya kiwango ambacho
vipimo ndio unaona kwamba haiko sawa.
Mama evaporation, ulikuwa na swali?
kime
Oh, okay. Yes, asante sana. Ndo mambo yangu haya mimi. Kwa yule mtu ambaye pengine labda hakuona hiyo tahadhari ya hizo mvua, zinatarajiwa kuanza mwezi gani mpaka mwezi gani? Lakini pia ni nini ambacho tunatakiwa tujitayarishe sasa kuelekea mvua hizo?
Mamlaka ya hali ya hewa ilitoa utabiri wa hali ya hewa wa maeneo yanayopata mvua za vuli. Na kwa maeneo hayo tulisema kwamba mvua hizi zinatarajia kuanza mwishoni mwa mwezi Septemba katika maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria.
Okay.
Kwa maana mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Mara, Simiyu, maeneo hayo na kaskazini mwa mkoa wa Kigoma.
Yeah.
Hivi ninavyoongea kuanzia mwezi wa Septemba mwishoni mvua zimenyesha sana maeneo hayo.
Oh.
Na kwa maeneo ya ukanda wa pwani, kwa maana ikiwemo jiji la Dar es Salaam, Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, kaskazini mwa mkoa wa Morogoro na maeneo hayo na yale ya nyanda za juu kaskazini mashariki ya Arusha, Kilimanjaro, Manyara, tulisema mvua zake zitaanza kuanzia wiki ya kwanza hadi ya pili ya mwezi wa 10.
Yeah.
Kwa huu tumeshaingia mwezi wa 10, leo ni tarehe 2 nadhani.
2, yes.
Tarehe 2.
Sasa kuanzia jana mpaka tarehe 14 hapa katikati, siku yoyote hii mvua inaweza ikaanza. Na tukiangalia mifumo yetu ya hali ya hewa inaonyesha kabisa hapa mwanzoni mvua zitaanza, kwa maana ndani ya hizi wiki mbili, tumesema wiki ya kwanza hadi wiki ya pili, yani chukulia ndani ya siku 14. Tumeipa hiyo duration ya siku 14 kwa sababu katika hali ya kawaida utabiri hauwezi ukasema exact tarehe fulani mwezi fulani mvua inaanza.
Na maana pia ukawa utabiri.
Ndio maana utabiri. Yaani ukisema hivyo sasa wewe uhakika wa 100% sio, haipo hivyo
Yeah.
Yeah.
kiutabiri. Tumeipa this duration, kwani wiki ya kwanza hadi wiki ya pili within 15 days au 14 days ndio mvua zitaanza hapa katika maeneo ya ukanda wetu wa pwani.
Yeah.
Lakini zitaendelea kuchanganya, yani ile kunyesha kwa kiwango kikubwa jinsi tunavyoelekea kule miezi inayofuata, yani mwezi Novemba na mwezi Disemba, na hasa mwezi
Disemba.
Yeah.
Disemba ndio tunatarajia mvua nyingi zaidi katika maeneo mengi hayo niliyoyataja yanayopata mvua za vuli.
Yeah. Sawa. Kwa bantu wengi wako wachache ambao wamekuwa kama hawatilii maanani sana kile ambacho mnatabiri, na sababu yao kubwa wanadai kwamba ni kutotokea muda mwingine wa kile ambacho umetabiri, ama kuanza kutoka utabiri baada ya hali kuwa imeanza. Labda mfano mvua inaweza ikapiga leo mvua, alafu kesho utakuja kusikia utabiri kwamba jamani sasa mvua itapiga sana, mjitahidi, lakini kama haijapiga kama vile hawaoni. Wamekuwa na hiyo sintofahamu na kutoleta uaminifu labda wa 100%. Labda una kipi cha kuongea nao? Kama umeongea mwanzoni kwamba huu ni utabiri na vingine vingine, kipi ambacho maybe unataka waweke sawa kwa dhana ambayo wamekuwa nayo ambayo si sawa pia
Kwanza niseme mamlaka ya hali ya hewa kwa miaka ya karibuni inajitahidi sana kuwa na usahihi wa utabiri ukilinganisha na miaka ya nyuma.
ya nyuma?
Miaka mtu alikuwa ikifika kipindi cha utabiri ana switch kabisa nini anaondoka.
Kwamba hawa nao
Lakini sasa hivi kwa asilimia kubwa kinachotabiriwa tukisema upepo mkali baharini utaona kweli kinatokea.
yeah.
Kinatokea.
Tukisema labda mvua kubwa kweli inatokea. Lakini
Mitisha mwaka jana nafikiri ilikuwa mwezi wa 10 ile walizungumza kwamba mvua zitanyesha siku 5 hizi na siku zote mvua
Bana, na ikaenda.
mvua ilifunika.
ilipiga.
Ilipiga, yes.
Yeah.
Ni kweli kwamba kuna tunaita changamoto au uncertainty ile kwamba unaweza ukatoa utabiri fulani hali fulani isitokee katika hayo maeneo, ni tunasema lakini matukio kama hayo ni asilimia chache sana kwa miaka ya karibuni, kwa sababu sasa hivi tuna vifaa vya kisasa zaidi au mitambo ya kisasa zaidi ya kutoa utabiri wa hali ya hewa.
Ndio. Naam.
Lakini niseme utabiri ni utabiri, na ndio maana tunauita utabiri. Sisi tunatoa utabiri leo, Kwa kuangalia mifumo ya anga au mifumo ya hali ya hewa inasemaje sasa hivi. Lakini utabiri huu ni wa masaa 24, yani mpaka kesho muda kama huu tena. Hapa katikati chochote kinaweza kikabadilisha ule utabiri, kwa sababu hii dunia inazunguka na vitu vinabadilika badilika, havijakaa vimetulia hivi kama hichi
Katokea au badilika ya.
Yeah.
kiti kimekaa. Dunia inavyozunguka, upepo badala ya kuvuma kwenda hivi utaenda hivi.
Kubadilika ya.
Hapa palikuwa na pressure ndogo itapanda. Hapa si, ndani ya masaa 24 chochote kinaweza kikabadilisha ule mwelekeo, na ndio maana tunasema uwezekano wa hii kutokea ni asilimia kadhaa, au kuna uwezekano wa mvua kunyesha katika maeneo fulani. Hatusemi tuna uhakika 100% kwamba mvua itanyesha mahali fulani.
Mvua itanyesha.
Hilo ni moja. Pili, tukikwambia mvua zitanyesha labda katika eneo la jiji la Dar es Salaam katika maeneo machache, haimaanishi kila mtu imnyeshee kichwani kwake.
Unaona kwamba kweli mvua imefika. Sasa utabiri huu wenyewe huu.
Jiji letu la Dar es Salaam unaweza ukatoka hapa Kawe
Yeah.
Mhm.
hapa kwenu
Yeah.
Yeah.
ukaenda Kariakoo, hapa umetoka kukavu kabisa na jua linawaka,
Kule mvua inapiga.
Yeah.
ukafika labda Kariakoo au Magomeni au sehemu nyingine yoyote ya jiji la Dar es Salaam ukaona kumenyesha mvua na wanakuambia mvua kabisa imepiga namna hii.
Mvua.
Siku moja nimetoka nyumbani Afrikano upande wa juu mvua hakuna.
Kwa hiyo
Nimefika kwa Zena mvua inanyesha.
inanyesha.
Unaona sasa?
Au unaenda Chanika huko mvua inanyesha.
Yeah.
Mambo ya
Huku mvua hakuna.
Lakini umetoka mjini jua kali kabisa.
kijiografia.
Mtu anasema aliyeko mjini atatuambia hawa ni waongo,
Yeah.
Lakini mtu
Kabisa.
wametuambia kuna mvua, lakini kule anasema tumepatia.
aliyekuwa kule anaona kwamba nyinyi mmepatia.
Yeah.
Kwa hiyo tunaposema mvua itanyesha katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam, katika maeneo machache, jamii tuelewe hivyo kwamba inaweza ikanyesha sehemu fulani, sehemu nyingine ulokaa isinyeshe.
Sehemu yako ulokaa isinyeshe.
Bado hatujafikia ile hatua ya kutoa utabiri katika eneo dogo dogo, yani tutoe Kawe, tutoe Manzese, sijui tutoe wapi, tutoe wapi, tutakula siku nzima tunatoa utabiri tu.
Ah, kweli.
Kwa hiyo tukisema maeneo machache ndio inamaanisha hivyo.
Yeah, kweli. Yeah, okay.
Kwa hiyo
Sawa.
Miezi mitatu minne nyuma, madam, nilikuwa kwenye mikoa kaskazini, Manyara kote nilikwenda, Arusha na Moshi.
iko namna hiyo.
Tanga nilipita tu.
Ndio.
Yeah.
Na miongoni mwa vitu ambavyo niliviona mwenyewe na wengi wanavizungumza ni kuhusiana na uwapo wa baridi kali ambayo haikupata kuwepo kwa miaka hivi karibuni. Natamani kujua ile ilikuwa na mahusiano yoyote na hii El Nino.
Baridi kali katika kipindi kile cha miezi ya Juni, Julai. Kwanza baridi ni miezi ya Juni, Julai na Agasti kwa maeneo ya nchi yetu.
Yeah. Naam.
Maeneo mengine yanapata miezi mingine, nchi nyingine tuseme.
Yeah.
Lakini kwa hapa kwetu tunaita kipupwe na baridi ni miezi hiyo ya
Yeah.
Naam.
Juni, Julai na Agasti. Kwa mwaka huu El Nino haina uhusiano wowote, yani haina uhusiano wa moja kwa moja na baridi kali. Baridi kali, baridi ni msimu tu wa ambao hata El Nino isingekuwepo. Yani bado tungekutana nayo.
Tungekutana nayo.
Lakini hii kitendo cha baridi kali kuwepo au kipindi kingine tunasema baridi imepungua, ni masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na hali ya hewa kwa ujumla. Tunasema climate change.
Yeah.
Tunasema sasa hivi climate imechange, sio kwa sababu ya uwepo wa El Nino, kwamba kuna miaka utasikia baridi kali zaidi, kuna miaka mingine ni msimu ule ule lakini baridi yake
Yeah.
Baridi inakuwa sio
Ya kawaida.
ya kawaida kawaida.
wastani.
Sababu ujue hata padaa kwenyewe kuna baridi baridi.
Kama miaka miwili kule Njombe mpaka bara nini wanaita snow, sijui mwaka jana nadhani zilishuka na ikawa a big story.
Yeah, zilishuka yani kweli.
Yeah.
Lakini haya yote ni kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na
Kwa daa pia tumekuwa na baridi kwa kipindi cha muda mrefu sana unajua eh.
Yeah.
Issue ambayo haijategemewa.
yes.
Toka mwezi wa 6 wa 7 mpaka wa 9 yeah, imeingia na baridi pia.
Hali ya hewa imebadilika sana.
Kikawaida tumekuwa tukiona hizi tabiri za hali ya hewa kwenye taarifa baada ya taarifa za habari mara nyingi toka miaka ya zamani. Nikawa nawaza kwamba labda tungebadilisha mfumo kidogo, labda kuwawekea hizi tabiri kwenye vipindi ambavyo wao wanavipenda. Mfano labda Bantu iko hewani, bana unaenda break, utabiri umeingia, ili kufanya kila Mtanzania aweze kutazama
Kabisa. Unatabiri unaingia safi kabisa. Kuangalia.
Na kila muda pia.
kila muda, ili kila mtu aweze, kwa sababu sio kila muda mtu labda anaangalia hizo. Kwa hiyo nikasema ili wazo kuja kukutana na mtu wa huko. Bahati nzuri leo Mary Mwakibete producer ametuletea mtu kutoka, nikasema sana namfikishia huu ujumbe bana, mkaufanyie kazi.
Bahati mbaya zamani, unajua kimoja Raul kilikuwa pia ni aina ya presentation yenyewe. Actually ilikuwa inaboa zamani. Lakini
Miaka ile kweli
Okay.
siku hizi naona pia hata vyombo vingine vya habari vimeibeba
2000.
Vinaibu.
wenyewe. Kwa hiyo wenyewe ndio wanafanya presentation walau inanoga.
Yeah.
Lakini hicho ambacho umekizungumza pia ni kizuri zaidi.
Yeah. Yeah.
Tuko vijana wengi Tanzania sasa hivi ndio tuko wengi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kama inawezekana kumbe ile nayo ikipenyezwa kwenye vipindi ambavyo labda vijana wanafuatilia zaidi, kwa sababu wengi hawaangalii taarifa za habari, labda inaweza pia ikawafikia.
Yeah. Yeah.
Wazo limekaaje hilo madam?
Yani
Mauzo
Waandishi wa habari, nipigeni picha. Teuzi na ni teuzi. Nataka ushauri. Mama kaniona bana.
Ni ushauri mzuri sana.
Akili mtu wangu.
Akili.
Na ni kitu ambacho mamlaka ya hali ya hewa inakitamani sana.
Okay.
Yeah.
Kwamba ikiwezekana hata tupewe lisaa zima tuna au dakika ngapi, kila wakati yani
Yeah.
Nice, okay.
tuingize taarifa zetu za hali ya hewa kwenye kipindi fulani.
Yeah.
Hata kama sio lazima taarifa ya habari, vipindi vya vijana hivi, mziki kama hichi
Kama hichi chetu.
The Bantu.
Yeah.
katikati Lakini sasa changamoto inakuja kwenye vyombo nyinyi, sasa vyombo vyenyewe vya habari, kwamba ile
Naam.
Ah.
airtime wanayotupa sio
Rafiki.
niseme sio rafiki, sio kubwa,
Sio kubwa.
Yeah.
kwamba tuna limitation ya muda kutoka kwenye vyombo vya habari. Labda sasa nyinyi mkiwa kama mfano chombo chenu cha habari
Njooni tuzungumze. Tuko na Haonga Shikunzi chini pale bosi wetu. Yaani ukipita pale
Yeah.
Halishindikani jambo.
kikafanya
haisikani jambo.
tukafanya hivyo, na tunajitahidi pia kuongea na vyombo mbalimbali vya habari ili ikiwezekana, hata kuna baadhi ya media zimefanya hivyo kwamba zinaweka utabiri wa hali ya hewa katikati ya
Yeah.
Katikati ya habari.
habari.
Yeah.
Katikati ya habari wanaweka utabiri wa hali ya hewa na zingine zinaweka kwenye kipindi fulani kingine.
No.
Kwa hiyo media zote zikifanya hivyo kweli kila mtu atapata,
Tunatembea.
Tutafika na habari zitawafikia Watanzania
tutafika.
Madam, kwenye kusoma soma wanazungumza sana kwamba El Nino ambazo zilikuwa ni kubwa kwa nchi zetu za Afrika Mashariki ni ile ya 98 na 2006 hivi kiasi.
wengi.
Nikatamani kujifunza pia kitu kwamba kuna muda kamili ambao labda huwa El Nino inatokea kila baada ya muda fulani fulani, miaka fulani, au inakuwaje?
El Nino ni kweli kwamba tunasema ile ina recurrence, inatokea kila baada ya miaka kadhaa. Inaweza isiwe sio miaka fixed kwamba kila miaka labda 5 inatokea, miaka 5 inatokea, lakini on average wanasema kati ya miaka 7 hadi 10. Miaka 7 hadi 10 kwa wastani.
Okay.
Inaweza ikapungua kidogo au ikaongezeka kidogo, lakini on average miaka 7 hadi 10 huwa El Nino ina tabia ya kujirudia. Iko hivyo toka miaka na miaka, yani ni historia. Ni historia kwamba kama either El Nino au La Nina ni kitu ambacho kinajirudia kila baada ya miaka mingapi.
Okay.
Japokuwa sio fixed kwamba 7 7 7 7 kila 7 7, inategemea na ile tunaita evolution ya bahari na
Lazima.
Yeah.
vitu vingine vingine vya kitaalamu sasa vya kisayansi vinavyo tokea katika
Changia.
Mnavyotokea
vinavyochangia. Kwa hiyo kuna wakati vinawahi
Natamani pia kurejea kwenye swali ambalo aliuliza bibi
Kimya.
kim.
evaporation, kwamba tufanye nini kama mamlaka. Bahati nzuri mfano kwa Dar es Salaam hapa nimeona mkuu wa mkoa ameongoza baadhi ya kampeni fulani za kusafisha mito,
Jiji, mitaro.
Yeah.
mitaro ya shughuli inafanyika nzuri. Lakini sasa kwa nchi nzima kama mamlaka za serikali tunaweza kufanya nini, lakini mtu mmoja mmoja pia afanye nini wakati huu ambapo tayari tumeianza hiyo Oktoba ya El Nino?
Tunasema kwamba chukua tahadhari kabla ya nini?
ya
Ya
Ya hatari.
hatari.
hatari. Nafurahi au tunafurahi sana sisi kama mamlaka ya hali ya hewa kwamba hii swala la El Nino tunasema limetrend, sio
Yeah.
Nimepata mwamko.
Limewafikia wengi.
limepata mwamko, limewafikia wengi mwaka huu.
Yeah.
Yaani kwa kipindi kila mahali viongozi wa siasa, wanasiasa wanaliongelea, vyombo vya habari mnaliongelea.
Yeah.
Jamii hata huko mtaani mimi ninakokaa, hata yule mtu wa kawaida kabisa ambaye labda unakuta mama ntilie tu au muuza nani analiongelea, anasema nasikia mwaka huu kuna El Nino. Wale wanaonifahamu mimi natokea mamlaka ya hali ya hewa wananiuliza, nani unaona ni mtu tu wa kawaida.
Wanakuuliza.
Yaani ile nafurahia kwamba
Anataka kufahamu, yeah.
Hadi madalali wanatuambia twende nikupeleke sehemu fulani, hata El Nino ikija
kumbe hadi
Yeah.
uathiriki.
ulikuwa unatafuta nyumba nini Kevin?
Ah, dalali anatembelea upepo.
Wako deep sana, wako deep sana. Haifiki El Nino bwana.
Yeah, haifiki, twende nikakuonesha sehemu.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwa nini tunafanya hii yote kuzungumzia?
Yeah.
Yeah.
Lengo ni kupunguza madhara, yani isije kitu kikatokea kikawa kipya alafu mtu hajajiandaa
Ikawa kipya.
Naam.
na hiyo hali, matokeo yake ikawa maafa makubwa hapa nchini. Hatutaki kitokee kitu kama hicho. Lakini katika kipindi hichi ambacho tunatarajia hiyo mvua zilizosababishwa na El Nino ziwepo na tunatarajia zitakuwa nyingi, yani juu kuliko ile ya kawaida, hususan kuelekea huku miezi ya 11, 12 huko. Basi jamii kwa ujumla, mamlaka husika kwanza zifanye wajibu wao.
Wajibu wao, yes.
Kila mamlaka Eneo husika, ikiwa masuala haya mipango watu wa tunaita mamlaka za miji, katika masuala mazima ya kusimamia uzibuaji wa mitaro, sijui barabara za mitaa na vitu kama hivyo.
Jamii.
Lakini jamii kama jamii, mtu mmoja mmoja sasa, jiangalie mwenyewe unakaa kwenye nyumba ya namna gani. Tunapoongea hivi maana yake si wale wa mjini tu, na waangalia hata wale walioko vijijini. Makazi yetu, nyumba zetu zikoje, ni imara kiasi hicho? Na je, ziko bondeni au milimani? Basi chukua tahadhari sasa hivi kabla ya hatari haijatokea.
Ya hatari.
Uwe tayari una plani kwamba hii hali inapoanza au inapokaribia mimi niwe wapi. Nyumba zile mabati kuweka vizuri, kuweka mitaro kuzibuliwa na masuala mazima ya masuala ya afya. Tumekuwa na ile tabia mtu maji mvua kidogo tu mtu anazibua vyoo, na kipindi hichi ni hatari sana kwa sababu huenda hata magonjwa ya milipuko yakatokea kama kipindupindu na vitu kama hivyo.
Vyoo. Ah, hiyo da. Yeah.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vyote ni kuweka sawa.
Mm. Mhm.
Lakini pia kipindi kile ambacho sasa mvua zitakuwa zimeanza, Kuna baadhi ya maeneo yanaweza yakakumbwa na mafuriko au hiyo mitaro ikajaa maji na vitu kama hivyo.
Mm.
Mimi wito wangu hasa kwa hawa watoto wadogo wanaoenda shule, vitoto vya nasari, vitoto vya primary, baby class, wazazi, walezi na jamii kwa ujumla, iwaangalie kwa karibu sana hawa watoto katika kipindi kama hicho.
Baby class.
Yeah.
Ili mtoto unajua hawezi kujua hapa maji ni mengi, hapa nisivuke, hapa nisifanye nini.
Na wanapenda kuchezea maji sana.
Yeye anachezea tu, kumbe maji ni mengi, anaweza kasababisha madhara.
Mengi yanaweka.
Madereva barabarani, mtu anapima maji kwa macho.
Mm. Kina Rahula hao.
Kwa bana hapa hawa mimi natoboa napita hapa.
Kevin, wewe unataka kutoboa tu na wahi sijui maeneo gani, viwanja huko.
Yeah.
Uzoefu.
Matokeo yake ndio hayo tumeshuhudia, tumesikia mwaka jana nadhani maeneo ya Moshi Arusha, kuna magari yalisombwa na maji kwa sababu ya kitu
Yeah. Bana, hata ile video ya ile familia ile kama mnakumbuka kwenye ile Noah,
Hifadhini kule ya.
exactly. Sasa tunapiga kelele hizi zote ili vitu kama hivyo visijirudie.
iliumiza sana ile. Ingawa sasa mimi najaribu kuwaza, nataka pia nijifunze kama mwenzangu Kevin kwenye hili. Dar es Salaam mvua kidogo huwaga ina madhara makubwa sana. Tai posta ishajaa, Buguruni hakupitiki, mvua kidogo sana.
Ni kweli.
Sasa kwa mvua hii ni sababu sijawahi kushuhudia mvua hiyo nikiwa kwenye mkoa huu, kwa sababu ilitokea nikiwa bado sijaingiaga miaka hiyo
Na ukiwa na ukubwa huo
Wow.
Na
na ukubwa huu labda.
yani.
ulikuwa mdogo pia bro.
Yeah.
No, no, no.
98.
Pia sikuwa Dar es Salaam, nilikuwa niko mkoa.
Sawa, huko mikoani.
Eti kwamba hakuwa tu Dar es Salaam.
Kwa natamani kujua labda mmeshirikiana vipi labda na manispaa ya jiji hili kuweza labda kuzungumza nao labda au tahadhari kama tayari washaanza kuzichukua, kwa sababu mji huu umekuwa si rafiki sana na maji, ili kuweza labda kufanya sana mbinu ya kiserikali.
Yeah.
Maana wananchi tumeongea wananchi kufanya, ila kuna yale ambayo yako nje yao ni ya kiserikali zaidi. Maeneo mengi yamekuwa si rafiki na barabara pia. Labda mmeshakaa na manispaa ya jiji hili kuongea nalo, labda kuongea nao.
Kwa kawaida kabla hatujatoa utabiri wa hali ya hewa rasmi kwa public, kwa jamii, huwa tunakutana na hao sasa tunaita wadau mbalimbali.
Yeah.
Ni pamoja na hao unaoongelea watu wa na sio wa jiji la Dar es Salaam tu.
Yeah. Yeah.
Of course anatokea kutoka kwenye ofisi ya wizara. Kwa hiyo yeye sasa ndio ataenda kwenye ngazi za mikoa, kwa sababu sio Dar es Salaam tu, hata Mwanza, maana ile ni jiji.
Yeah.
Au labda tuseme maeneo kama Arusha, kwenye maeneo ya mijini yani ni rahisi sana mafuriko kutokea kuliko sehemu za vijijini.
Arusha, Dodoma.
Yeah.
Yeah.
Na hii ni sababu kubwa, ni kwa sababu ardhi ya mijini tunasema imejengwa majengo mengi au imesakafiwa kiasi kwamba maji hayana
Pa kwenda.
Sehemu ya
pa kwenda, haya penetrate, hayapenyi kwenda ardhini, kwa sababu kila mahali ni cement, cement, cement. Au hakuna njia za kupeleka maji ya kiwango kikubwa kiasi hicho.
mm.
Lakini mamlaka zote husika tumekaa nazo, na sio mamlaka hizi za miji tu, sijui manispaa na vitu kama hivyo, hata ofisi za waziri mkuu, kitengo cha maafa, tumekaa nao, ofisi ya Wizara ya Afya tumekaa nao kuwaelezea haya yote, na ofisi zingine nyingine, yani wizara nyingine nyingine au mamlaka nyingine nyingine ambazo zina uhusiano aidha wa moja kwa moja na hili swala la mvua kubwa au majanga yanaweza kutokea kutokana na hizi mvua kubwa.
Okay.
Kwa hiyo sisi tukishaongea nao wao, wao sasa ndio wenye wajibu wa kwenda huko chini
Wakwenda sasa huko chini
Utekelezaji.
kufanya utekelezaji kufuatana.
kutekeleza. Bana, hii kitu kumbe kiko serious eh?
Na Dar es Salaam wamejitahidi Rauli, ukitembea kwenye mito mikubwa mikubwa kama kuna mto tu hapo mbele hapo,
Yeah. Upi?
Yeah.
unaona wameutoa mchanga kabisa, linaitwa daraja la nini hilo hapo?
Yes,
Ah, okay, la Malecela.
Hata leo mimi nimepita, nimeshuhudia
Malecela.
Mm.
Pale nini wanaita hii mwendokasi inapopita hapa Jangwani.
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 Jangwani kuna yale makatapila yanaanza
Ile eneo lile.
Yanatoa mamishanga mule.
Kutoa.
kutoa michanga.
Kutoa michanga.
Leo asubuhi nimeshuhudia.
Yeah.
Na siku ile ile ambayo tumetoa utabiri wa hali ya hewa, kesho yake tu nikiwa pale ofisini kwangu Ubungo Plaza, nikasikia magari yanapita yanatangaza watu msafishe mitaro nini nini.
Yeah, basi nafikiri ni njia nzuri.
Kwa hiyo kuna mwitikio, mwamko au mwitikio chanya ambao tunauona.
Mwamko.
Ila natamani uendelee sehemu zote mikoani huko na vijijini na kila mahali.
Yeah.
Na sisi kazi yetu ndo hiyo kama chombo cha
Na waandishi wa
Kuhabarisha.
habari, of course, yes.
habari kama hivi
Tunatoa taarifa na tutaendelea kuwakumbusha Wabantu kwamba jamani kuna mvua zinakuja, tuchukue tahadhari.
mnaitoa taarifa na elimu. Tahadhari.
Evaporation ishafanyika huko.
Raul inatakiwa uhakikishe shemba za maji taka za nini nyumbani kwako ziko safi.
Ziko safi.
Yeah, ziko safi.
Salama.
So zile zikibaki tu maji yanaingia ndani.
Hofu yangu tu ni moja pale.
Mitaro.
Pale mimi kikweli ibidi nihame.
Yeah.
Sorry to say this, Bwana Mwimba, unaangalia kipindi.
Unakaa mabondeni.
Jamani, juzi tu.
Lakini Kimi sasa hii mvua dharura mimi sikujua. Mimi nilipanga msimu wa
Alihamia msimu wa kiangazi.
Wewe dalali wako wewe.
kiangazi. Dari wangu simu ashiki yule baba. Kwa pale mimi nasogea.
Hapo alihamia sasa msimu wa kiangazi.
Kwa hiyo umeshagundua kwamba ni maeneo ya mabondeni,
Ni hatari.
Yeah, yani pale nishagundua.
hatarishi.
Tena hasa alivyoongea hapa. Kama mmeongea mpaka na ofisi ya waziri mkuu tahadhari
Ndo akili imemi.
Akili mtu wangu.
nini? Naondoka pale madam.
Sawa, tunaenda kumalizia malizia.
Sky.
Ndio.
Kevin, kama una lolote ama Rahul.
Yeah.
Mmeelewa kuhusu El Nino?
Unajua tumeangalia kwamba hebu anza wewe kaka.
Ya, mimi nafikiri nimeelewa uzuri.
Yes.
Yeah.
Madam bwana anazungumza vizuri sana kwa namna nyepesi nyepesi ambayo naamini kila mtu kaelewa vizuri.
Ameongea vizuri sana sana.
Yeah.
Yeah.
Lakini kikubwa amezungumza ni kuchukua tahadhari za kwetu binafsi kuhakikisha mazingira yanakuwa safi. Kama uko sehemu wenzetu wa kule tunapajua kule bondeni, kimvua kidogo hiyo sasa inayokuja ni kubwa zaidi. Kwa hiyo lazima tu kama ni kuhama tuhame, kuchukua tu tuchukue mapema.
Yeah.
Mitaro ya kwetu pia tusisubiri manispaa. Ya kwetu ile midogo midogo pia nyumbani lazima
Tuzibue.
Tuanze kufanya
tuiweke pia
Yeah, tunaweza
kazi
sawa.
tukasafisha wenyewe, yes.
wenyewe.
Yeah. Msimu wa mvua wenyewe madam, sasa wakati unanyesha, mnatushauri tukae kwenye mazingira yepi? Tujifungie ndani au
Ukijifungia ndani utakula nini rafiki yangu?
Hapo.
Yeah, ni kweli hiyo.
tutoke tukapambane?
Itakuwa ufanye bantu shehe kwa ajili ya El Nino.
Imagine. Yeah.
Mvua inakufanya usitoke ndani.
Ama kila mtu anakaa kwake, tunaungana tu live.
Yeah, huyu kwa sababu Kimi mwanzoni alikuwa anakaa Salasala.
Kevin live kutoka Salasala. Yeah.
Mtaani kwake tu mbele kuna supermarket pale, kimvua tu kidogo pia ule mto ulikuwa unajaa.
Yeah.
Sasa ndo nawaza.
Apiti.
Alikuwa aje huko?
Alafu mjanja wewe kama kimya kimya.
Yeah.
Sawa.
Na ndio maana nimesema kwamba sasa ni kuchukua tahadhari za mapema kabla hali angalia mazingira yako yako maeneo gani.
Hajakuwa hatari zaidi. Mimi naondoka pale ndani.
Raumu hapa ameshatuambia anakaa bondeni.
Nahama.
Mama, nenda kakae
Tena
Kwa hiyo awe
kwa Kevin.
ni yangu nini?
salama
Nataka pia nikatoe elimu kwa watu wangu pale.
kwa jamii wako.
Si kwa ubaya.
Wahame.
No, no, no. Inawezekana sio kwamba labda mfano wengine pia ndio wenye nyumba, huwezi kuambia baba wahame na nyumba zao. Ila kwa tahadhari wana watoto wale.
Wana watoto wadogo na
Yeah, kweli.
Kwa waweze kuweka mazingira kwamba katika kipindi hiki, sababu sio kwamba itakaa miaka 8.
vitu kama hivyo. Ni msimu tu.
Katika kipindi hiki ambacho tumepatiwa cha msimu, kuna namna nyingine nzuri.
Nikajua unaenda kuambia wapangaji wenzako haya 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 tuame.
Jamani, ameni ameni, nitauawa kimi. Fedha hii. Na wakati nashauri
Unawashauri kwa
Okay.
madam.
sababu wewe una mamlaka ya kuhamisha.
Nimekuwa balozi mimi wa kujitolea.
Ameni, ameni,
Siwezi, lakini
Yeah, kabisa.
ameni.
nataka nikape hii elimu.
Unawashauri, unawapa elimu kwamba mamlaka ya hali ya hewa imesema A, B, C, D, na sasa hivi tunasisitizwa kwamba watu wa mabondeni.
Yeah.
Kwa hiyo ni washauri ndugu zangu, kabla madhara hayajatokea, basi kama inawezekana.
Tutoke. Tutoke hapa. Madam, sisi kiukweli tukushukuru sana. Tumefurahi sana kuwa na wewe.
Yeah.
Nilichopenda ni maelezo ambayo unayatoa kiukweli. Maelezo mepesi ambayo mbantu wa chini kabisa anaelewa, naenda kumwambia mwenzake.
Anaelewa.
Yaani sio yale ya kiofficial official sana.
Mwenzake.
Sawa.
Sio ya kisayansi.
Haya ni ya kibamsu. So tushukuru kwa kile ambacho umeweza kukitoa. Kama bado lolote tu la kumalizia malizia kabla kukamilisha muamala maongezi yetu.
Asante. Asante. Niseme tu kwa jamii kwa ujumla, katika kipindi hichi tunachoelekea cha mvua za vuli au mvua za msimu, ni vizuri pia kufuatilia taarifa za hali ya hewa zinazotolewa kila siku kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ili kupata update, yani ile mrejesho kwamba kesho hali ya hewa itakuwaje au kesho kutwa au wiki hii kutakuwaje, na kuweza kujipanga na kujiandaa katika kupunguza madhara na upotevu wa mali.
Yeah.
Okay.
Sawa, asante sana.
Na tuambie watu kabisa bwana, kile ambacho kinazungumzwa madam amezungumza sio kwamba ni kweli kwamba mvua itanyesha kesho lazima lazima,
Tarehe hiyo hiyo.
Ni utabiri.
lakini walau 80% ya kile ambacho nakizungumza huenda kikatokea. Sasa lazima tuchukue hatua mapema.
Ni kweli.
Kwa sisi ambao tumeishi mikoani, mvua ikinyesha tu kubwa, wakati mwingine kusababisha madhara moja kwa moja ni issue.
Yeah.
Lakini hiyo hiyo kwa robo yake ikinyesha Dar es Salaam tunatafutana.
Shida. Shida kubwa sana.
Akili kumkichwa mtu wangu.
Na ona amehama huyo.
Ni kweli. Mi nilijua ili kwamba kuna El Nino.
Mjanja sana, mjanja sana yule.
Alishahama, alichukua Alichukua hatua mapema.
Mapema.
Kazi kwako.
Kimya kimya.
Mimi nafuata madam. Yaani sina wiki pale.
Sawa, nakushukuru sana Madam Rose, karibu sana wakati wowote kukuwa na taarifa,
Asante sana.
Yeah.
mnakaribishwa kwa sababu naamini Wabantu pia wanataka kufahamu kuhusu hali ni hali za hewa eh? Hali za hewa.
Hali ya hewa.
Hamnaga za ni hali ya hewa vile vile.
Hali za hewa.
Hamna, yeah.
Yeah.
Hali ya hewa.
Umeanza vizuri evaporation Kiingereza.
Kiswahili.
Bwana, ni kama dawa, hamnaga madawa,
Vingereza.
Hali ya hewa.
ni dawa vile vile, hata ziwe nyingi.
Kiingereza mimi akinipi shida, Kiswahili.
Shida.
Ah, Kiswahili kinakusumbua.
Yeah, Kevin alifanya vizuri sana kwenye Kiswahili
Hali za hewa.
Very sorry.
unajua eh?
Sawa, tunakukaribisha tena wakati mwingine na tunashukuru pia kwa kufika kwako.
Yeah.
Asante sana, nawashukuru sana.
Upite hata kutusalimia tu, tusisubiri El Nino.
Nitawasalimia wala hamna shida.
The Bantu, the Bantu.